A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Inshallah tukiendelea na kitabu chetu cha Sira Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin, kitabu cha Sheikh Muhammad Al-Khudhari Bik rahimahullahu ta'ala, tukiwa katika ukurasa wa 146, as-sanatu thalitha. Bila shaka ni hapo eh? Maana tulikuwa tunasoma nikiwa sipo, labda nimeruka. Mwaka wa tatu. Ya ala Allah, istighatha hiyo. Yuqdha ala shaqiyi bishaqawa, Mola akahukumu akaandika juu ya huyu muovu, ala shaqiyi, kwa muovu, bishaqawa, muovu kwa uovu wake, hata la yasmaa wala yabsir, uovu wake ambao ulimfikisha mahala akawa haoni wala asikii. Kuna mtu anakuwa ni muovu mpaka anakuwa haoni wala, hata la yasmaa wala yabsiru, hasikii haoni kwa uovu. Ukimwambia acha ndo anafanya. Fayattakhidhu alghadra ridaan, fayattakhidhu alghadra ridaan, alifanya ule uhuni. Alghadra ni kufanya zile khiana za kwenda kinyume na haki au na makubaliano. Ridaan, kuwa ndio vazi lake. Yaani kuna mfanye kama mtu afanye kama uhuni huwa ndio vazi lake, pombe iwe ndio vazi yake, uongo ndio vazi lake, ndio yeye alivyofanya. Fayattakhidhu alghadra ridaa. Alghadra ni mtu kwenda kinyume, kumfanyia mtu khiana, yani ndio ilikuwa vazi lake. Yani mfano tulisoma huku nyuma, yule mfalme alitaka kupitishiwa mali zake zivuke mpaka kufika katika soko la Ukadh, mnakumbuka? Yule bwana akamvizia kwa khiana, kwa ghadra, akamuua. Akaja kwa nyuma akafanyaje? Akamuua. Ehe. Wal khianata, na khiana, shiara, ndiyo kitambulisho chake. Shiara ndiyo kitambulisho, alama yake. Fala yanjahu ma'ahu illa irahatul alami min sharrihi, hakutokuwa kunusurika, yani kusalimika naye isipokuwa ni kuupa raha ulimwengu. Fala yanju ma'ahu, haikuwa kunusurika naye mtu huyo, illa isipokuwa irahatul alami, ni kustarehesha ulimwengu, min sharrihi, kutokana na shari yake. Fala yanju ma'ahu, Hakukuwa kunusurika pamoja na mtu huyo, yani kunusurika naye mtu huyo, illa isipokuwa irahatul alami, ilikuwa ni kustarehesha ulimwengu, min sharri, kutokana na shari zake. Kuna mtu akifa watu wanasema alhamdulillah kafa, sivyo? Ah? Fala yanjahu maahu, sawa, illa irahatul alami, sivyo? Watu hawatonusurika naye ila ni kwa ajili, isipokuwa ulimwengu utapata nini? Raha. Kuna watu wakikosekana kwenye dunia, dunia inapumzika, si ndivyo? Min shari, kutana na shari zake. Hadha Ka'bu ibn al-Ashraf al-Yahudi, huyu bwana naye ndio tunamkusudia hapa, anaitwa Ka'bu ibn Ashraf al-Yahudi, sawa. Adhimu Bani Nadhiri, mtukufu wa Bani Nadhiri, katika fuko au koo la Bani Nadhir. Alikuwa ni mtu mbaya sana, alikuwa mtu mwovu mno. Amatuhu adawatu lmuslimina, ulimtia upofu ule uadui wa kuwafanyia Waislamu. Amatuhu adawatul muslimina, ulimtia upofu, yani alikuwa ni anafanyia uadui Waislamu mpaka akawa sasa kipofu, hana lingine analoliona isipokuwa hilo la kuwafanyia Waislamu. Hatta khalaa burqua, hatta khalaa burqua alhaya, ikafikia akavua barakoa ya haya, yani ile ninja akaivua, akawa na haya tena. Hatta khalaa, mpaka ikafikia kuvua burqua alhaya, ninja au barakoa. Si unajua barakoa hizi zilikuwa wakati wa Sisi si ndio hayo, si ya kufunika uso sisi. Hawa nataka useme nini? Nikabu. Mpaka akafikia akavua zile barakoa akavua ile ya haya, kama hijabu, pazia, ninja ile, sawa. Wasara akawa yuharridhu Quraisha ala harbin rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa wakiwahimiza Makuraishi dhidi ya kumpiga vita mtume, juu ya kumpiga vita mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa na mtu mbaya. Wayahjuhu bishiiri, na alikuwa akitukana kwa mashairi, akimtukana mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mbaya sana huyo. Wayajtahidu fi itharati shahana, na alikuwa akifanya jitihada mno katika kuamsha ile magomvi, shahanai. Wayajtahidu, na alikuwa akifanya jitihada fi itharati shahanai baina almuslimin, kuenesha magomvi au chuki. Fakullama jabara alayhi salatu wassalam, fakullama jabara, kila anapounga watu mtume, anapowapatanisha watu, kasara, yeye anaenda anavunja, anavunja. Hadahu hadha shaqiyu, anavunja huyu mtu muovu, bima yanfuthuhu, kwa yale alikuwa akiyatema, Min sumumi lisani, kutokana na sumu ya ulimi wake mbaya. Na mijitu ya namna hii mara nyingi inasikika sana, watu wanaisikiliza kweli. Au sivyo? Umeelewa hapo? Walamma intasara almuslimuna bibadri, kuuliwa kwa bwana Ka'b bin Ashraf. Sasa Waislamu walipopata ushindi katika vita vya Badri, waraa al-asra, na akawaona mateka, muqarranina fil hibali, wamefungwa katika makamba. Kharaja ila Quraish, huyu Ka'b bin Ashraf alitoka kwenda kwa Makuraish, yabki qatlahum, akilia kwa wale wauliwa wao. Anajua analia msiba mkubwa, kana kwamba yani umemchukia yeye. Sasa analia kutokana na wale waliouliwa kwa upande wa Makuraishi. Wayuharridhuhum ala harbi almuslimin, na huku analia anawahimiza, msikubali, lazima tuwapige hawa, wamewaulieni watukufu wenu bwana. Inakuwaje maneno haya? Sawa bwana. Wayuharridhuhum ala harbi almuslimina, kiwahimiza kuwapiga vita Waislamu, sivyo? Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, rehma na amani zimwendee, man li Ka'bi bin al-Ashraf, nani ataenda kumuua Ka'b bin Ashraf? Man li Ka'bi ibn al-Ashraf, nani yuko tayari kwenda kumuua Ka'b ibn Ashraf? Fa innahu, kwani yeye huyo Ka'b ibn Ashraf, qad adha Allaha wa rasulahu, amemuudhi Allah na mtume wake. Sawa. Ha? Faqala Muhammad ibn Maslama al-Ansari al-Ausi, akasema Muhammad ibn Maslama katika kabila la Ansari, upande wa Maansari katika kabila la Aus, atuhibbu ani aqtulahu, je, unapenda nikamuue? Masahaba wa Mtume unaona walivyokuwa tayari eh? Mtume akasema qala naam, ndio. Akasema ana mimi hapa lak, nitafanya kazi kwa ajili yako, bihi, ya kumshambulia yeye huyo Ka'b bin Ashraf, kummaliza. Lakini wa adhilli an aqula shay'a atamakkanu bihi, naomba unipe idhni niseme kitu kitachonipa uwezo wa kuweza kumuua. Wa adhilli, nipe idhni mimi, an aqula shay'an, nitasema kitu kukuhusu wewe Mtume, atamakanu bihi, ambacho kitanipa nafasi kupitia kitu hicho. Yani kwa maana kwamba ilikuwa nakusudia Mtume, mimi nikifika ule bwana nitakusema vibaya, kwa hiyo nipe ruksa. Yes, atajua mimi niko upande wake. Sasa naomba ruksa tu nikakusemeseme vibaya ili nipate fursa ya kumaliza huyu mshenzi, si ndio hivyo? Sawa bwana. Basi faadhina lahu, Mtume akamwambia nenda, nimekuruhusu ukaseme chochote. Thumma kharaja, kisha bwana Muhammad bin Maslama akaondoka. Wamahu arba'atu min qaumihi, akiwa na watu wanne katika jamaa zake. Hatta ata Kaaba, akaenda paka kwa Kaaba. Faqala lahu, akamwambia inna hadha rajula, hakika huyu mtu, inna hadha rajula, Hakika huyu mtu ambaye anamkusudia nani? Yuridu Rasulullah. Sawa sawa. Qad sa'alana sadaqatan. Sawa. Qad sa'alana, lamu ina fatha eh? Qad sa'alana, so qad sa'alna itakuwa katuuliza. Qad sa'alana, hakika ametuomba sisi sadaqa. Wa innahu qad annana, wa innahu qad annana, hakika yeye katuchosha. Huyu Muhammad katuchosha kwa kweli. Haya mambo yake ya kutuombaomba michango haya katuchosha. Wa inni, na hakika yangu mimi, qad ataituka, nimekuijia wewe, astaslifuka, unikopeshe, nataka unikopeshe. Wa inni, na hakika yangu mimi, qad ataituka, nimekuijia wewe, astaslifuka, nikutake unikopeshe, natafuta unikopeshe, kwa maana nataka unikopeshe. Qala, akasema, wa aidha wallahi, na pia namwapa Mungu, sawa, latamallunnahu, latamallunnahu, mtamchoka ule bwana. Sasa ule asema wa aidha wallahi, na pia tena mwapa Mungu, latamallunnahu, mtamchoka. Qala, akasema Muhammad ibn Maslama, inna qad tabanahu, inna hakika sisi, qad tabanahu, tumemfuata, fala nuhibbu, na hatupendi sisi, an nadahu, tumuache tu hivi hivi, hata nandhura ila ai shay'in yasiru sha'na, mpaka tuone jambo lake linaishilia vipi. Waqad aradna, hakika tumekusudia sisi, an tuslifana, utukopeshe sisi, wasqa au wasqaini, pishi moja au pishi mbili. Qala, yule Yahudi akasema, Ka'b bin Ashraf, naam, sawa, walakin farhanuni, niwekeni rehani hapa. Tajuaje kama mtanirudishia? Vitu gani vya kuniwekeni rehani? Leteni kitu ambacho mimi nitawaamini, leteni taamini hapa. Qalu, wakasema kila Muhammad bin Maslama, ai shay turid, unataka nini? Qala, ile Yahudi akasema, irhanuni nisaukum, leteni rehani wake zenu. Chukueni wake zenu huko nyumbani, leteni hapa tukae nao hapa. Mtaporudisha hivi vitu vyangu tutawapeni wake zenu. La, sina jeuri ya huyu mtu. Qalu, akasema kina Muhammad bin Maslama, kaifa narhanuka nisaana, vipi tutakupa rehani wake zetu, wa anta ajmalul arab, na hali ya kwamba wewe ni katika wabora wazuri katika Waarabu. Qala, akabadilisha tena, fa arhanuni abnaakum, basi leteni rehani, wekeni rehani, niwekeni rehani watoto zenu. Sawa, wekeni rehani watoto. Wa kaifa narhanuka abnaana, wakina Muhammad bin Maslama akasema, na vipi tutakupa, tutaweka rehani watoto zetu? Fayusabu ahadahum, Fayusabbu ahaduhum, ambao anaweza katukana mmojawapo, katoa maneno ambayo sio mazuri. Fayuqal ruhuna biwasqi au wasqaini hadha arun alaina. Sawa, kwa kuweka rehani kwa waski moja au mbili, hadha ara alaina, si ndivyo eh? Hii ni aibu kwetu, yaani kwa rehani ya waski moja au mbili ndio tuweke watoto ambao mmoja anaweza kuja akatukana akatoa matusi, na wewe ni mtu mwenye heshima. Hadha aruna, hadha ara alaina, hii itakuwa ni aibu kwetu. Walakin narhanuka luama, luama, tunakuwekea rehani sisi ya kitu kinaitwa luama. Luama ni nini? Yani silaha. Silaha, tutabeba silaha zetu sisi tuje tuweke rehani utupe unga, kuliko kuweka watoto sijui anatuonekana sisi hatuna kitu, aibu. Faradhia, basi akakubali, sawa na neno. Fawaadahu laila, wakaahidiana kumwahidi yule bwana usiku, an yaatiyahu, sawa, kwamba usiku sasa tutakuja kukuletea mzigo huo wa silaha ili utupe hizo waski. Fajaahu laila, basi akamwendea usiku. Wa mahu Abu Naila, Muhammad bin Maslama akiwa anaye bwana mmoja aitwa Naila, akhu Ka'b, ndugu wa Ka'b, min ar-ridha, min ar-radha'i, min ar-ridha'i, wa kunyonya, ndugu yake wa kunyonya. Wa Abbad bin Bishri, bwana mmoja aitwa Abbad bin Bishri, wal Harith bin Aus, wamebeba masilaha. Wa Abu Absi, wa Abu Abasin ibn Jabri, wa kulluhum Ausiyuna, wote hao ni katika kabila la Aus. Wakaenda wamebeba masilaha. Fanadahu, wakamwita. Fanadahu Muhammad bin Maslam, Muhammad bin Maslam akamwita yule jamaa yake, ya Kaab bin Ashraf, tumeshafika baya na mizigo yetu ya silaha hii hapa. Fa arada an yanzila, akataka kushuka kuteremka. Faqalat lahu imra'atu, mke wake akamwambia, aina takhruju saa, muda huu unatoka unaenda wapi? Wa innaka mru'u muharabun, na wewe unajua ni mtu unaopigwa vita. Wa innaka mru'un muharabun. Faqala, akasema innama huwa ibn akhi, huyo ni mtoto wa ndugu yangu Muhammad ibn Maslama, wa radhi'i, na yani tumenyonya naye Abu Naila, Abu Naila yupo naye hapo, Abu Naila wa radhi Abu Naila, na tulionyonya naye Abu Naila. Innal karima, hakika mtu mwenye heshima mtukufu, lau duia, lau ataitwa, lau ataitiwa ila ta'anati, katika vita, billaili, usiku, la ajaba, lazima ataitikia. Thumma qala Muhammadun, kisha Muhammad akasema, liman maahu, kwa waliokuwa pamoja naye, idha jaani, ataponijia huyu bwana. Anaambia sasa Muhammad alikuwa anaambia ile jeshi lake alilokuja nalo limebeba silaha kwa ajili ya kuweka rehani sasa, lakini wameshapanga hapo kumuua, sawa. Ataponijia huyu bwana, akhudhu bisharihi, nitazishika nywele zake, fa ashummahu, alafu nitazinusa. Sawa. Fa idha raaitumuni, mtaponiona mimi, stamkantu min ra'sihi, stamkantu min ra'sihi, nimemdhibiti vizuri kichwa chake, fadribuhu, njoni mkate kichwa. Mimi nitatumia akili ndefu hapo, kama vile nataka kukinusa na nusa nywele zake vizuri kwa heshima, sasa bwana, lakini nataka nimnige. Fanazala ilaihim Kabu, akawashukia Kabu, mutawashiha saifahu, akiwa amevalia upanga wake hapa mbele hapa, ule unaona mikanda ile, upanga unakaa kwa hapa, kuchomoa tu, sawa eh? Amevalia upanga wake kwa mbele hapa, tu kwa moja, kashuka mwanaume ka ka ka, make nakala alikuwa nyumba ya juu. Wa huwa yanfuh minhu rihu almiski, akiwa ananukia harufu nzuri, ameshajipulizia manukato ya miski vizuri. Faqala Muhammad ibn Maslama akasema, falam asema ma raaituka yaumi riha atyaba, sijapata kuona kama siku ya leo harufu nzuri yenye kupendeza. Ataadhana li an ashamma raasaka, je, unaniruhusu nibusu ninuse kichwa chako, kwa maana hizo nywele zako za kichwani? Unajua mabwana anapenda yale, unajua watu majinga majinga wanapenda sana kusifiwa. Mse ukiasifu basi likichwa linakaribia kupasuka. Na wakishaona majahili wa namna hiyo, wewe wasifie sifie tu. Utaishi kwa amani. Yaani kuna watu wanapenda sana mautukufu tukufu, masifa sifa, vyeo vyeo, ukimtajia vyeo kwanza anajikagua hivi, koti limenienea. Yaani kuna mtu hata kama ni kikoi nini, joho analitengeneza kwanza vizuri, kisha msifu, unaona atikishwa kichwa naam. Sasa huo ni ujinga. Sasa hata kama watu watakusifia wewe, jidhalilishe, jishushe, Allah atakunyanyua siku zote. Kuna mtu akisifiwa ndio matatizo, anaharibu na kuharibu. Mtihani mkubwa sana. Tuko pamoja wazee wangu. Faqala Muhammad, tuko wapi? Naam, fashamma. Basi akasema ndiyo, basi akamnusa. Falamma stamkana minhu, pindi alipomdhibiti vizuri, qala dunakum, haya kazi yenu. Faktuluhu, akamuua. Dunakum, hapo wamesema dunaka, lakini dunakum. Andikeni hivi. Anawaambia wale wenzake, sawa, haya shambulieni. Faktuluhu, akamuua. Fafalu, akafanya hivyo. Wa araha Allahu almuslimina min sharri amalihi, akawapumzisha Waislamu kutokana na shari zake. Kuna mtu akifa watu wanapumzika. Allati kana yaksuduha bihim, ambao zile shari alikuwa anazikusudia kwao Waislamu. Thumma atau nabii fa akhbaruhu, kisha akamwendea mtume akamjulisha kwamba tumeshamaliza kazi iliyotupa. Wa kana qatlu hadha shaqiyi, na ilikuwa kuuliwa kwa huyu mtu fi Rabiul Awwal, mfungo 6 min hadha al-am, katika mwaka huu wa tatu. Wakana alayhi salatu wasalam, alikuwa mtume idha raa min rais ghadra, mtume alikuwa akiona kwa kiongozi yoyote ana khiana, wa maqasida su, na makusudio mabaya, wa mahabbatan liithari alharb, na yale mapenzi ya kupenda kuamsha mapambano na vita. Arsala lahu, anamtumia yeye mtu huyo, man yurihuhu min sharri, ambaye atamstarehesha Na shari yake, kuipumzisha ile shari yake. Haya, aende akhera tu. Na kanuni ni hizo za kiserikali, kwa sababu haiwezekani wewe mtu mmoja ukoseshe amani kwa watu 1000. Kwa sababu ya kwa mtu mmoja unapigwa shaba tu, unafungwa, unapotezwa, ujulikani unaenda wapi. Haipo hivyo. Lakini kanuni ni kwamba haiwezekani wewe mtu mmoja tu kwa upumbavu wako usababishe hatari katika jamii, wasiokuwa na kosa, wenye kosa. Yaani wewe mtu mmoja ulete maafa kwa nini tusikudhibiti? Unadhibitiwa, unawekwa lock up au unauliwa. Ni kanuni hiyo katika sheria ya Uislamu. Hata katika hizi sheria za dunia dunia hapo haya mama. Utafungwa mtu huyo au utachukuliwa adhabu kali.
Nitakupiga leo.
Waqad faala kadhalika ma Abi Afak al-Yahudi. Waqad faala kadhalika, na mtume alifanya hivyo hivyo kama alivyofanya kwa huyo bwana Kabi Asharf ma Abi Afak, alimfanyia tena Abi Afak al-Yahudi. Wakana mithlu Kabi fi shari, alikuwa ni mfano wa Kabi katika shari na mitihani. Mtu atapokuwa ni muovu anaweza kuleta shida kwa jamii ambayo haina shida, adhibitiwe. Kwa hiyo Uislamu unaona kabisa huwa hautaki mtu mwenye kuleta matatizo kwenye jamii, sawa? Sasa na wewe umesoma, umejifunza nini? Usiende kuyakoromoa huko ukafikiri serikali itakuacha. Sawa sawa? Serikali haiwezi kufanyaje? Yaani haiwezekani serikali ikuacha we mtu mmoja uje kuharibu jamii ya watu wengi. Kanuni hiyo haipo hata katika dini yetu haipo. Utadhibitiwa kwa namna moja nyingine, na ikibidi kuuliwa utauliwa tu vizuri tu. Watu watalia, watanyamaza. Sawa, lakini watu watapona kutokana na nini? Na shari yako. Kwa hiyo lazima hapa muishi na kwa amani katika mitaa yenu mnapoenda huko. Na lazima wewe ustadhi unaosoma, wewe shehe, mwalimu, uwe ndio mfano, usi ndio mtu chokochoko kwenye jamii. Sawa? Lazima uwe ni mtu ambaye unaishi vizuri na jamii nyingine. Kuna mtu ana swali hapa? Tunaendelea zetu. Naam. Ghazwatu Ghatfan, kupigwa vita kabila kubwa miongoni mwa kabila la Ghatfan. Ghatfan ni katika makabila yao au jamaa. Balagha rasulu mkono. Balagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zilimfikisha taarifa mtume anna Bani Thalaba, kwamba Bani Thalaba wa Muharibi na kabila la Muharibi min Ghatfan tajammau, wamekusanyika biriasa, kwa uongozi, rais minhum, wa kiongozi miongoni mwao. Biriasa, kwa uongozi, rais wa kiongozi, minhum, miongoni mwao wao. Ismuhu Du'thur, jina lake Du'thur. Yuriduna algharata ala almadina, wanataka kushambulia Madina. Fa arada alayhi salatu wasalam, mtume akakusudia an yaghulla aidiyahum, kuifunga mikono yao, kuifunga yani kuwadhibiti. Amesikia, kwa sababu kanuni usisubirie vita mpaka ije nyumbani kwako, imesha ipige hodi, sivyo? Huko huko iliko izuie huko kabla haijaingia. Vita kishaingia tena kwenye nchi yako, si balaa lingine hilo. Hata kama utakuja kushinda, kuna maharibiko mengi. Sasa bwana, kaila yatamakanu min hadha al-i'tidai, ili isiwawezekanie wao kutokana na huu ushambulizi au uadui wanataka kufanya. Mtume aliposikia tu akatafuta njia za kuwadhibiti, kuwafunga mikono kwa nguvu zao zile. Fakharaja ilaihim, mtume akawatokea min almadina, kutoka Madina, fi 450, watu 450 rajulan.
Ilikuwa kipindi gani? Lithnatai ashara lailata madat min Rabiul Awwal, tarehe 12 ya mfungo sita Mtume akatoka. Wa khallafa ala almadina Uthman bin Affan, khalifa ameachwa msimamizi ambaye wa kuichunga Madina Saidina Uthman. Walamma samiu bisairi rasulillah, waliposikia kwenda kutoka kwa mtume kwamba wale jamaa wa Ghatfan, sasa walipo Bani Thalaba wa Bani Muharibi waliposikia bisairi rasulillahi, kwa kutoka mtume, kwamba mtume ameanza safari ya kutuijia huko, harabu, walifanyeje? Waliufyaratua ila ruusi aljibali, wakapanda juu ya milima huko. Walam yazali almuslimuna sairin, Waislamu waliendelea na safari hata wasalu ma hapa wakafika katika sehemu ya maji yusamma Dhi Amar, inaitwa Dhi Amar. Faaskaru bihi, wakapiga kambi ya jeshi hapo. Faaskaru bihi, wakapiga kambi ya jeshi hapo. Wahadatha, sawa, ilitokea annahu alayhi salatu wasalam, kwamba yeye mtume naza thaubahu, alizivua nguo zake alizokuwa amevaa, yujaffifuhu, akizikausha, min matari ballalahu, kutokana na mvua iliyozuruanisha. Na mvua ilinyesha, nguo za mtume zikawa zimefanyaje? Zimeroana, akawa amezivua hizo nguo amezianika. Wartaha tahta shajara, akapumzika chini ya mti. Walmuslimuna, na Waislamu, mutafarriquna, wametawanyika, mngine uko kule, mngine huku, mngine hivi. Fa absarahu Duthur, Duthur akamuona mtume amelala chini ya mti peke yake. Fa aqbala ilayhi, akateremka akamwendea mtume bisaifihi, ameshika panga lake, sema hapa hapa ndio fursa ya kumaliza mtume. Hata waqafa ala ra'sihi, mpaka afika mtume amelala hivi, jamaa akafika kichwani, shika panga, afu kwa jeuri anambia, man yamna'uka minni ya Muhammad, niambie atakunusuru na kukukinga na mimi ni nani? Wale jamaa zako wote wamekuacha, wamekaa mbali mbali huko, uko peke yako hapa, panga ndo nilale, na wewe umelala hapa. Niambie nani atakayekuzuia, atakayekukinga na shari yangu nani? Tu pamoja? Nani atakayekukinga? Nani atakayekunusuru? Tuko pamoja? Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama,
Odi, salamu alaikum. Nimekuja kama kuvunja darasa. Hao wanataka kunizoea. Mungu wapi ambunia? Wewe ngoja uende kutoa mboga jikoni.
Mama
Wewe. Inakuja ule kutoa mboga jikoni.
mama
Mimi nawatengea mboga nyinyi.
mama jamani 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 jamani
Tukule nyama jikoni. Tumetenga mboga sisi.
mama ni samaki mama mimi
Wewe tulikuwa na huyu. Haya na wewe kazi wenzako wote.
nani
Leo mtakula wima leo.
na mimi sema.
Mtakula ugali.
Hata waqafa ala ra'sihi, mpaka akawa amesimama juu ya kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala, akasema, man yamna'uka minni ya Muhammadun, ni nani atakuzuia na mimi Muhammad? Faqala, Mtume akasema, tizameni ukubwa wa tauhid, akasema Allah atanizuia mimi ni nani? Hivyo umesimamiwa panga, unaweza kukumbuka hata Allah ya? Fa adrakat ar-rajula haibatu wa ru'b, Yule mtu ikamkuta ile Mtume aliposema Allah, akapatwa na babaiko, uoga ukamjaa, ile jina Allah kama vile amepata shot mwilini. Asqata saifu min yadi, ule upanga ukamdondoka kutoka katika mkono wake. Fatanawalahu alayhi salatu wasalam, Mtume akauchukua ule upanga papa akaushika. Waqala liduthur, sasa Mtume naye akasema sasa mimi ndio nina silaha hapa, man yamnauka minni, na wewe sasa haya, na mimi vile vile ulivyoniuliza na mimi nakuuliza, nani atakuzuia na shari yangu? Atakuzuia na mimi ni nani? Qala, akasema la ahad, hakuna yoyote ya Muhammad. Faafa anhu, Mtume akamsamehe. Fa aslama arrajula, yule mtu aliposamehewa pale pale akafanyeje? Akasilimu. Wadaa qaumahu lilislami, na akaenda kuwalingania watu wake katika Uislamu. Wahawala Allahu qalbahu, Mwenyezi Mungu akaugeuza moyo wake min adawati rasulillahi sallama, kutoka katika uadui wa kumfanyia mtume sawa, wa jamii nasi, na kutoka katika kuwakusanya watu liharbihi, kwa ajili ya kumpiga vita mtume, ila mahabbatihi, ikageuka kwenda kumpenda, wa jamii nasi lahu, na kuwakusanya watu kwa ajili yake Mtume sallam. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hizo ni fadla za Allah anampa amtakaye. Wa hadha ma yuntijuhu husnul muamala, na haya ndio huwa matokeo mazuri wa kuamiliana vizuri na watu. Walbu'du anil fadhadha, na kujitenga mbali na tabia mbaya na chafu. Wa ghadhil qalbi, na moyo mgumu. Akaweka ile aya, fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr. Ghazwatu Buhrana, Ghazwatu Buhrana. Balaghahu alayhi salatu wassalam, ilimfikia taarifa rehma na amani zimwendee, anna jamaa min Bani Sulaim, kwamba kikundi kutoka katika kabila la Bani Sulaim, yuriduna algharata ala almadina, wanataka kuushambulia na kuuvamia mji wa Madina. Fasara ilaihim fi 300 min ashabihi, alitoka Mtume sallama na watu 300 katika masahaba zake. Fi sittin khalauna min Jumadi alula, katika masiku sita yaliyopita katika Jumadi alula. Wa khallafa ala almadina, akaachwa nyuma pale ya kusimamia mji wa Madina Ibn Ummi Maktum. Walamma wasala Buhrana, Mtume alipofika Buhrana, tafarraqu, wale jamaa walitawanyika na kukimbia. Walam yalqa kaida, Mtume hakukutana na kitimbi chochote cha mapambano ya vita. Faraja, akawa amerejea. Mtume amerudi. Sariyatu Zaid ibn Haritha, saria inakuwa ni tofauti sasa. Mtume hapa hayupo, katuma kikosi. Lamma tayaqanat Quraish, pindi walipokuwa na yaqini Makuraish. Yaqini yani kutambua vizuri kabisa, anna tariqa Sham, kwamba njia ya kwenda Sham, min jihati almadina, kutokea upande wa Madina, ughliqa, imefungwa, fi wajhi tijaratihim, kwa mwelekeo wa biashara zao, kwamba hatuwezi kupitia tena njia ya kupitia wapi? Madina. Imefungwa kwa sababu mtume yuko pale. Sasa watapita wapi? Wala yumkinuhum sabru anha, Lianna biha hayatahum wala yumkinuhum sabru, hawawezi kuvumilia anha, kutokana na jambo hilo, kujitenga nalo. Lianna biha, kwani kwa hilo jambo gani la biashara? Sasa kwenda Sham, hayatahum, ndio kuna maisha yao, maisha ya Waarabu, kama vile Surat al-Quraish ilivyosema, rihlata shitai wasaif, ni watu wa biashara kwenda naku rudi, wanaenda Sham wanarudi hivyo. Kwa hiyo hawawezi kuishi bila hivyo. La wala yumkinuhum sabru anha lianna biha hayatahum, hawawezekani, haiwawezekani wao kuvumilia kutokana na hilo. Lianna biha, kwani kupitia hilo swala la biashara, kwenda safari hizo za kibiashara, hayatahum, ndio kuna maisha yao. Arsalu ira ila Sham, Makuraishi walituma msafara wa kibiashara kwenda Sham, lakini kwa kubadilisha njia sasa, min tariqi al-Iraq, kwa njia ya kupitia Iraq, sio tena kupitia Madina, maana ile ndio shortcut kabisa kuzunguka. Wakana fiha jam'un min Quraish, katika msafara huo kulikuwa kuna kikundi cha Makuraishi, minhum, miongoni mwao Abu Sufyan ibn Harb wa Safwan ibn Umayya wa Huwaitibi ibn Abdul Uzza. Fajaat akhbaruhum, zikaja habari zao li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume kwamba bwana kuna msafara umezungukia Iraq. Fa arsala lahum Zaid ibn Haritha, mtume akawatumia kikosi kinachoongozwa na Zaid ibn Haritha fi mi'ati rakib. Zaid ibn Haritha akiwa na wapanda farasi wapiganaji mashuhuri maarufu 100, yatarakabunahum, wakaanza kuwa na kuwachunga na kuwafuatilia fuatilia wako wapi. Wakana dhalika, na ilikuwa jambo hilo fi Jumada al-akhir, katika Jumada al-akhir. Fasarat saria, kikosi kikatembea, hata laqiyat ir, mpaka akakutana na msafara huo wa biashara wa Kikuraishi, ala ma'in, katika maji, ismuhu nismuhu, jina lake Alqarada, binahiyati Najidi, upande wa Najidi. Fa akhadhat al-ir, wakaukamata ule msafara wa kibiashara wa mafia na vilivyomo. Waharaba rijalu, wale watu wenye msafara wakakimbia. Wakad khammasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akagawa mafungo matano, sawa. Hadhihi hinama wasalat lahu, mgao huu ni pale ambapo ulipomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutaishia hapo sasa. Mungu akituwezesha tutakuja kuanza Ghazwat Uhud, ni ndefu hii, inshallah tutaisoma Ghazwat Uhud. Tukimaliza Ghazwat Uhud sasa itakuwa ni matukio mengine mengine yayo tutaenda nayo inshallah, tutaenda vizuri. Kwa ratiba yetu hasa.